Kigoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameahidi kumaliza kero za maji na umeme kwa wakazi wa kata ya Nguruka wilayani Uvinza mkoani Kigoma ili kutoa fursa kwa wananchi wa eneo hilo kuendesha shughuli zao kwa ufanisi na kujiongezea kipato. Rais Magufuli ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na wakazi wa kata hiyo mara baada ya kuweka jiwe la msingi katika mradi wa maji wa Nguruka, ambapo pamoja na mambo mengine amesema serikali yake tayari imetenga fedha kwa ajili ya kazi hizo. Mwandishi wetu Egidius Audax ana taarifa zaidi.
Ilikuwa ni shamra shamra, vifijo na ndelemo kwa wakazi wa kata ya Nguruka mara baada ya rais kuwasili katika viwanja hivi. Ishara ya matumaini mapya kwa wakazi hawa wa kata ya Nguruka kufahamu hatima ya kero zao za muda mrefu kuhusu maji na umeme. Rais Magufuli aliyeambatana na mkewe Mama Janet Magufuli akaanza kwa kukagua maendeleo ya ujenzi wa mradi huo na kisha akauwekea jiwe la msingi ikiwa ni ishara ya kudhihirisha nia ya serikali dhidi ya kero ya maji kwa wakazi zaidi ya 40,000 wa kata hii. Ndipo Rais Magufuli akapata fursa ya kuzungumza na wananchi, na hapa akaelezea masuala kadhaa, la kwanza likiwa ni hili la maji kwa wakazi hawa.
Nguruka ni eneo la watu wengi. Hata mlipokuwa mkiomba wilaya palikuwa na uvutano mkubwa kati ya Uvinza na hapa. Ni kwa sababu ya idadi kubwa ya watu, na mji huu nao ulikuwa na watu wengi. Nimeona nianze na swala la maji. Mradi huu unagharimu bilioni 2.8. Bilioni 2.8 utahusisha kijiji hiki pamoja na mji mingine jirani. Ni mradi mkubwa kuliko mradi wa maji ulioko Uvinza. Wa Uvinza ni wa bilioni 1 na kitu, ninyi bilioni 2.8. Ni kwa sababu ninyi mko wengi hapa, na lengo kubwa ni kuhakikisha ustawi wa Watanzania wa Nguruka unaenda mbele.
Hakuishia hapo, Rais Magufuli akagusia suala la umeme.
Na katika masuala ambayo mbunge wenu amekuwa akinisisitiza ni swala la maji na umeme. Nina meseji yake ameniandikia juzi, amefanyiwa operation kule India. Akaniandikia message akasema, najua unaenda Nguruka, mimi sitaweza kuhudhuria kwa sababu ninaumwa. Wakina mama wa Nguruka walikuwa wanateseka na maji na mimi ni mwanamama, lakini naomba Mheshimiwa Rais ukifika pale usiondoke bila kuzungumza swala la umeme. Kwa heshima ya mbunge wetu ambaye mlimchagua na mimi nilikuja nikawaomba kura mkampa, nataka niwaahidi, na leo nitamjulisha, nikimaliza hapa nitawaletea umeme Nguruka.
Mapema akitoa taarifa ya mradi huo, Waziri wa Maji na Umwagiliaji Mhandisi Gerson Lwenge amesema mradi huo umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 2 na una uwezo wa kuwahudumia wakazi zaidi ya 40,000. Mara baada ya tukio la uwekaji jiwe la msingi katika mradi huo, TBC ikazungumza na baadhi ya wananchi ambao wameonekana kuguswa na hatua hiyo.
Labda kidogo kero zitapungua na wakina mama tunaweza tukashika majumba yetu, kwa sababu nyumba nyingi ziliteteleka kwa ajili ya maji.
Rais Dr. John Magufuli amehitimisha ziara yake ya kikazi kwa siku 3 katika mkoa wa Kigoma kwa kufanya shughuli mbalimbali za maendeleo zikiwemo kuweka mawe ya msingi katika miradi ya maji, barabara pamoja na kuzungumza na wananchi. Lakini bado yupo katika kanda ya magharibi. Mimi ni Egidius Audax.